Nini hapa kinaendelea? Nasikia wewe umesilimu. Ndio, mama wala hakuogopa, kama aya ile ilivyosema kwamba watu wengine wanaogopa kudhihirisha haki zao. Yeye akasema ndiyo, nimesilimu mimi na mume wangu. Akamlaka kibao kimoja tu, damu zinatiririka, analia. Mume naye yule sijui akapigwa kibao. Kwa hiyo kwa nini mmeingia kwenye dini? Akamwambia hata ukitupiga, lakini sisi bado tutaendelea kuwepo kwenye dini ya hapa, na wala usitufuate pate hapo. Akamwambia nini hicho kinachosoma? Akamwambia hiki hapa Qur'ani. Hebu nione. Akasema haiwezekani. Nenda kaoge kwanza, kachukue udhu, alafu leta tusome. Msimamo. Mama huyu Saidina Umar akaenda akaoga au akachukua udhu, kisha akarudi, ndio akapewa kile kitabu asome. Akasoma kwa sababu anajua Kiarabu, akaona na yasoma sura Taha hii. Sura Taha akasoma ile sura, akayaona maneno yaliyo ndani, yakamuingiza imani, na huko kumwangalia dada yake anachuruzika damu na bado ana msimamo wake. Akasema hebu nionyesheni huyu mtu aliyewafundisha hii yuko wapi? Akaelekezwa. Basi akaenda. Ile kuonekana jamani, Umar anakuja, maswahaba wote wanakuja juu juu, kwa sababu anajua hapa kitachimbika, kwa sababu Umar pekee alikuwa na uwezo wa kupambana na watu wengi kabla hajawa Muislamu. Basi maswahaba pale wakawa na wasiwasi wa kwamba kitachimbika hapa leo, lakini akawaambia jamani, naombeni nionyeshe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi akapelekwa taarifa, mheshimiwa, huku bwana Umar amekuja anataka kuone, mwambieni aje. Akaingia, alipofika tena silimu, watu walijua anafuata ngumi, kumbe anafuata kusilimu. Akaenda akasilimu mbele ya Mtume. Angalia chanzo ni nani? Chanzo ni nani jamani? Mwanamke. Wale kina mama hao wana ushawishi mkubwa sana hawa, wakiutumia ushawishi wao kwenye swala la dini. Lakini angalia, ndio hivyo, ndio maana wana ushawishi mkubwa wakiutumia ushawishi wao pia kwenye fitina za dunia. Sote tumeharibika kwa fitina zao pale wanapotufitini, wanapoamua kutufitini, lakini wakigeuka wakiwa wacha Mungu, wana ushawishi mkubwa kweli kweli, ijapokuwa wao ni wepesi, na ndio maana dini pia imekataza wao wasiolewe na ahlul kitabu, kwa sababu ni wepesi kugeuka kuingia katika jambo ambalo sio, na sheria ina mambo mengi imezingatia. Huyu ni mwanamke, tunaelewa jamani? Na mwanamke mwingine, wako wanawake wengi ambao wanaonyesha kwamba wana mchango mkubwa katika dini. Mwanamke mwingine anaitwa Balkis. Sio kusikia jina? Ah, sio Balkis yule. Wanamhitaji Ansa. Ansa. Mama huyu Ansa. Ansa naye huyu ni mwanamke alikuwa mashuhuri mashallah. Na alikuwa inasema katika kipindi hicho cha mwanzoni mwanzoni huko katika masahaba. Naye alishiriki kwenye vita. Ni mwanamke alishiriki kwenye vita. Mwanamke huyu alishiriki kwenye vita. Wanawake kushiriki kwao kwenye vita sio lazima washike upanga. Kwamba wanaweza wakakaa sehemu ikaitwa wale wanaita huduma ya mwanzo, wale wanaotoa zile huduma. Yule mama Khansaa alikuwa Mungu amembahatika, amempa bahati ya kuzaa watoto wa kiume wanne. Ana watoto anawategemea, na kama mnavyofahamu Waarabu kipindi hicho watoto wa kiume ni bibi, na ndio maana wametajwa hata kwenye Qur'an wabanina, nini nasemaje? Wabanina shuhuda, wabanina shuhuda. Naam, watoto wa kiume wale. Maana ilikuwa jamaa akiwa na watoto wa kiume anatembea kwa fahari, wamemzunguka. Kwa hiyo pia Khansaa naye akapata watoto wa kiume wanne, ni fahari mojawapo. Lakini wale watoto mashallah wakawa wote wacha Mungu, wako kwenye dini kweli kweli, wakawa ni katika watu wa mstari wa mbele kwenye vita. Kuna vita moja hivi, wale watoto nao wakaenda na mama yao kwenye vita, mama akawa ndio katika watu wa huduma, lakini yeye na hao watoto wameenda kwenye vita. Vita vile alhamdulillah, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala na ushujaa, kisha ushujaa wa wale vijana na watu wengine, Waislamu walishinda. Lakini pamoja na kushinda kwao, wale watoto wanne wote walikufa. Wale wote walikufa kwa yule mama.
Sasa angalia, wewe chukua mfano huo, jaalia ni dada yako au mama yako au bibi yako ndiye ambaye kafiwa na watoto wanne kwa mpigo tena wa kiume, analiaje huyu? Anakaaje nyumbani hapo kama hatapotoka macho huyu kwa kilio cha mwezi mzima? Hataomboleza huyu mwanamke, ni ajabu ya Mungu mpaka mtamwonea huruma. Lakini yule mama alikuja kuuliza, jamani, yeye kwaje huko? Akaambiwa bwana, tunashukuru kwamba Waislamu wameshinda, alhamdulillah. Mimi ndio kuna mtihani ni vijana wako wamekufa, alhamdulillah, baada ya kushinda. Yeye alisema tu alhamdulillah, muda wa kwamba Uislamu umeshinda, kufa kwa vijana wangu sio tatizo. Nani huyu? Mama. Mama wakubwa, yaani kama utatambua kina mama, subhanallah. Ndio maana mpaka leo hii benki yenyewe pamoja na mambo yao ya ovyo ovyo walionayo, lakini wameikamata wao, wameikamata wao. Ukienda kwenye mikutano ya madrasa yote kina mama, kila sehemu unakoenda utakutana na kina mama, ndio waliokuwa mstari wa mbele. Juzi nilikuwepo kwenye madrasa Salasala, na madrasa nyingine naisimamia Salasala, ilikuwa mashuhuri Salasala. Walifanya mkutano mara mbili siku ya Jumapili, na mimi nilienda kwa ajili ya kushiriki na ndugu yangu huyo hapa kijana wangu. Tukaenda kwenye mkutano, kina mama wako pale sijui kama 40 na mama wawili, yaani kama kwamba wale watoto wote baba zao wale watu wawili, lakini tukasema tu wamewakilishwa na kina mama au wazee wamewakilishwa na kina mama, ila shule hawataki kuwakilishwa, wanaendaje? Lakini huku chuo huku ndio wanasema wanawakilishwa na kina mama. Kwa hiyo wameikabidhi dini kwa kina mama. Ikienda vizuri basi ndio hivyo, ikipindapinda wajiulize wenyewe, wao maanake wameikabidhi dini huko kwa kina mama. Mama yule mama Hansa akafurahishwa na kwamba dini imeshinda. Mama huyu ni mama Hansa. Ndugu zanguni, niishie na Hansa, japo wapo wengine wengi, kina Aisha wana matukio yao, kina mambo mbalimbali wana matukio yao mengi ambayo wameyafanya. Hizi hadithi tunazojipambua nazo, ukapanda kwenye mimbari, si kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aisha ana mchango mkubwa kwa kweli kuzipokea, na alipokea hadithi nyingi ni Aisha.